Tukija katika mahusiano ya Harmonize, moja kati ya vitu ambavyo waga watu wanavipiga vita sana ni mahusiano ya Harmonize. Wakisema kwamba Harmonize waga anajisahau sana katika mahusiano, yani mahusiano na muziki waga ana base sana katika mahusiano. Hata ukiangalia katika mahusiano yake yaliyopita, I mean katika mahusiano yake akiwa na Kajala, kuna vitu ambavyo watu walikuwa analaumu sana, hata wasanii wake before hajaondoka walikuwa wanaona kabisa Harmonize amebase sana katika mapenzi kuliko kazi. Hii nayo kwa wewe unaizungumziaje kwanza kwamba Harmonize akiwa katika mapenzi waga focus yake ni mapenzi kuliko kazi?
Sio kweli. Sio kweli, kwa sababu kila kwenye mahusiano yake, hebu angalieni ngoma zake alizozitoa. Harmonize ana balaa mjomba. Wewe angalia ngoma alizozitoa kwenye mahusiano yake, alafu anasema mtu anajali mapenzi kushinda kazi. Si kweli.
Lakini wasanii ambao walikuwa katika Konde Gang before hajatoka walikuwa wakilalamikia hiyo
Harmonize anapokuwa kwenye mahusiano ndo anafanya kazi nzuri zaidi kushinda akiwa nje ya mahusiano, kama watu wakifikiria zaidi.
kwamba Harmonize
Akiwa kwenye mahusiano ndio anafanya kazi nzuri zaidi kushinda akiwa nje ya mahusiano, kwa sababu akili yake inakuwa imerelax, anachokitaka anakiona, anakula anachokipenda. Sasa karaha ya nini? Kwa nini awe na mawazo? Anafanya vizuri, na mimi na huwa napendaga awe na mahusiano ili afanye kazi vizuri. Kama sasa hivi mtaona mambo yatakayokuja, Mungu mwenyewe hata sizungumzi sana vitu vitakavyokuja.
utaona kuna mambo makubwa yanakuja.
Ah, vibaya mno kushinda hizi zote hizi international, bado kuna mengine yanakuja.
Sasa hivi tunakuja msanii gani?
Ah, sijui. Hiyo ni siri ya kambi. Yep, siri ya kambi.
Ninaposikia kwamba kumbe kuna collab na Burna Boy.
Zipo nyingi. Mbona alishasemaga yeye mwenyewe yatashuka, yapo. Yapo na mengine jamani, mtaona tu, tuombe Mungu.
Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikiendelea ni kwamba kuna wadau wakisema kwamba Kajala amekuwa akipoza sana pindi alivyotoka katika mahusiano yake na Harmonize. Amekuwa mtu ambaye hasikiki tena. Pengine hii nayo kauli ishaikutana nayo.
Kajala kama amepoa, kama hajapoa, sijui, kwa sababu naye ana maisha yake mengine. Yeah.
Lakini unamkubali sana shemeji yako.
Kila mke wa mdogo wangu ni shemeji yangu. Kila mke wa bosi wangu ni shemeji yangu.
Mpaka sasa hivi unamkubali.
Sasa tayari hayupo, utamkubali vipi?
Hata kama yupo ndo usimkubali mzee.
Sasa utamkubali vipi sasa? Utafika tu barabarani utamsalimia kama shemeji ambaye alishapita. Vipi? Safi, kwema kwema, basi imeisha hilo.
Lakini amani ipo.
Amani vizuri tu. Hamna shida.
Na Posh Queen sasa hivi.
Shemeji langu lile. Shemeji langu lile.
Moja kati ya vitu ambavyo waga Harmonize anazingatiaga, anakwambia kwamba kinachompa furaha anakigaramia. Kinachompa furaha yeye kwake anagaramia hata iwe vipi. Na tumeona kabisa ameweza kumvuta mjengoni Posh Queen in the building, Konde Village. Na inavyosemekana kwamba Posh Queen muda wowote kuanzia sasa atavishwa pete ya ndoa.
Mimi naisubiria kwa hamu hiyo siku. Naisubiria kwa hamu, na shemeji yetu tumempokea kwa bahashasha nyingi sana, japokuwa ndani ya moyo wetu hazioni, lakini tumefurahi. Poshi tunamkaribisha, tumempokea sana. Tunamwombea kwa Mungu na tunaomba kwa Mungu mahusiano yao yasiishie kati. Tunataka waishi, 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 waoane, wapate watoto, na sisi pia wafanyakazi wake tunajisikia raha. Unapokwenda nyumbani ukamwona shemeji, ukamwona bosi yuko pale, ni raha. Kwa hiyo mimi nasema Poshi ampende sana, wapendane sana, wajaliane sana, na mdogo wangu aniangushi.
Harmonize.
Harmonize najua haniangushi, anajua kupenda. Anajua kupenda.
Lakini kuna kauli ambayo kwaga anasemaga Posh kwamba yeye anachoangalia kwamba ni pesa, anaga mapenzi.
Hiyo sijui, lakini mimi najua wanapendana. Hakuna yani upendo haujengwi na pesa. Wana watu wana mabilioni ya pesa, si angeenda huko?
Lakini upendo unaboreshwa na pesa.
Upendo hauboreshwi na pesa. Shekhe, vipi wewe sio mtu wa pwani kwani? Wewe sio mtu wa pwani? Aliyokuambia mapenzi ni pesa ni nani? Hayo maneno ya kipumbavu, mimi nasema maneno ambayo hayana maana. Mapenzi bwana, makubaliano, maridhiano shekhe.
Lakini kauli alizungumza yeye.
Hapana, inaweza kaongea tu, yawezekana yeye tu, lakini sijawahi kusikia hiyo kauli. Lakini mimi ninavyojua mapenzi ni maridhiano, makubaliano na kumwagiliana vitu.
Sasa hivi mshapeleka posa kumbe.
Wewe ndio umesikia hilo eh? Umesikia hivyo?
Ndio liliopo sasa hivi.
Ah, ushasikia hivyo?
Au nataka mimi nikwambie kwamba kweli kapeleka posa?
Hili ndio jambo lipo.
Sisi tunachotaka mambo ya mazuri. Kwa kama akipeleka posa unajisikiaje? Raha unajisikiaje?
Fresh.
Ndio hivyo hivyo.
Kwa kweli ukapeleka posa.
Mimi sina uhakika kama mpeleka posa, lakini wana mahusiano na ndio maandalizi ya kutaka ili swala lifikie katika mazingira mazuri ya ndoa. Yep.
Tuje katika jambo ambalo lilitokea baina ya moja kati ya kameramani wa media, chombo fulani cha media, aliweza kupigwa na bodyguard ambaye inasemekana mabodyguard wa Wasafi, mabodyguard wa Diamond waliweza kumpiga. Pengine kwako wewe bodyguard, huaga mnazingatiaga nini katika swala la kuweza kuprotect jamii, kwa sababu unajua jamii watu wanapendaga kuwaona wasanii wao. Hili jambo kwa kwenu nyinyi, kwanza nadhani taarifa mlipokea.
Nani alimpiga mwenzie? Bado sijaelewa.
Kuna moja kati ya bodyguard wa WCB walimpiga moja kati ya kameramani wa chombo fulani cha media, kwamba walikuwa kule Zanzibar.
Wa nani? Ndio. Ndio.
Kule Zanzibar.
Unajua bodyguard kazi yake ni kulinda bosi wake aliyemwajiri. So ni kosa.
Okay, sasa kwa kumalizia, unatamani kuona msanii gani na msanii gani wanaungana?
Wasanii wote Tanzania waungane, wote waungane, waungane, waungane.
Ungane. Harmonize na Diamond, Alikiba na Diamond. Hivi unaamini katika chuki?
Hamna chuki ya amani vibaya mno.
Hamna chuki. Amani.
Usilimwona Harmonize yuko na Alikiba kwenye nini ameposti yeye mwenyewe Harmonize yuko na kakake. Wewe unafikiria kama Harmonize ameposti picha yuko na kakake na alikotokea, unahisi kuna ugomvi wote? Harmonize bila ya Diamond angekuwepo?
Lakini je, kuona wakiwa pamoja Harmonize na Diamond?
Bado tu wao wenyewe hawajataka, lakini watakuwa pamoja, subirini.
Kweli ipo.
Ya, kwa sababu ni binadamu, hakuna binadamu anaokasirikiana milele. Ipo siku biidhinillah.
Na ushawahi kumshauri Harmonize labda siku moja mtafute kaka?
Mazungumzo tunaongea fresh, hajawahi kuzungumza jambo baya kutoka kule. Hajawahi kuzungumza jambo baya. Ni binadamu tu na mambo yao. Ya.
Okay, mimi nashukuru kwa time yako.
Nashukuru sana, karibuni sana.
Neno la mwisho, labda kitu gani ambacho ungetaka kuongezea?
Mimi nasema tu tufanye kazi. Tuache mambo mengine yote ya nini. Tufanye kazi. Unajua sasa hivi Tanzania imekuwa juu sasa hivi kwenye mpira, kwenye mziki. Sasa basi tushikamane sasa hapa tulipofikia, tuitangaze nchi yetu kwa kupitia hii tasnia. Ishafikia level nzuri. Sasa tushikamane, tupate kuliongoza gurudumu letu, tuitangaze nchi yetu kwa ujumla. Yep. Hata mama mwenyewe atafurahi akiona watu wanafanya kazi vizuri, kwa sababu mama naye, Mama Samia anapambana kuitangaza nchi, leo yupo huku, leo yupo huku, leo yupo huku, kwa ajili ya kuitaka nchi yake iwepo juu na ipate kuonekana. Basi na sisi tuungane wasanii tupate kusonga mbele. Yep.
Yes bwana, nilikuwa na Don Chambo, moja kati ya walinzi kutoka kwa Harmonize. Huyu ni moja kati ya walinzi ambaye yupo muda mrefu sana pale Konde Gang. Tunampa heshima yake. Unajua mtu ambaye kumwamini sana ama kumwangalia kwa makini ni mlinzi, kwa sababu mlinzi waga na vitu vingi vya anavyofahamu kutoka kwa msanii. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Sina ziada. Bye bye.